Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina anaitwa Dr. Iman Mandoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya kupeana elimu juu ya ndoto, na leo nataka nikueleze ndoto ambayo utakapoiota uwe na uhakika kuna mafanikio makubwa yanayokuja mbele yako. Uwe na uhakika kuna baraka na nuru kubwa na karama kubwa ambayo iko ndani yako, iwe unaitambua ama hauitambui. Lakini kwa kuota ndoto hizo basi kuota ndoto hiyo basi inamaanisha kwamba wewe umebeba mafanikio makubwa. Kama wewe ni mtu ambaye utalala kisha utaota kwamba unaupata uwezo wa kupakua asali, yaani unakuta mzinga wa nyuki ambao nyuki wapo na asali ipo ya kutosha, unaipakua, lakini wewe unakwenda unalina hiyo asali kwa kutumia mikono yako na wale nyuki wanakuwa hawakung'ati. Katika ndoto hiyo unaona kabisa kwamba unakwenda unalina asali, unakwenda kwenye mzinga wa nyuki, nyuki wanakupisha, wanakuwa wanakuzunguruka tu, lakini na wewe huna hofu, upati uoga. Unaingia moja kwa moja, unakwenda unapakua asali, unaweka kwenye chombo chako, unapakua asali, unaweka kwenye chombo chako, na unakuja kujikuta unaondoka asali hiyo, unakwenda nayo mpaka nyumbani kwako, ama unaila asali hiyo. Ukiota hivyo, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuna njia za mafanikio ambapo zipo ndani yako ama zinakuja katika maisha yako, na njia hizo zitakuja zitaonyesha kama ni vitu vya hatari. Ieleweke, fursa za wewe kupata mafanikio zimejificha kwenye vitu ambavyo vinaonekana ni vitu vya hatari. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kuchukua ujasiri tu wa kuweza kuikabili hatari hiyo, na utajikuta hatari yenyewe inakupisha na unakwenda kuyapata mafanikio. Ieleweke, binadamu wengi sana wanatafuta mafanikio, binadamu wengi sana wanataka kufanikiwa, lakini wasichokielewa ni kwamba mafanikio mengi yamejificha kwenye vitu ambavyo ni vya hatari. Wakati wowote utakapokuja kuona mafanikio yanakuja kwa wepesi au mafanikio unayatafuta katika njia ambazo ni nyepesi, uwe na uhakika wewe kufanikiwa kwako kutakuwa ni kwa mtihani sana. Lakini Mwenyezi Mungu kwa karama zake na uwezo wake na majaliwa yake, Mwenyezi Mungu anakuletea ndoto ya kwamba wewe unalina asali, unatoa asali kwenye mzinga wa nyuki huku nyuki wakiwa wapo. Ukiona unapata ndoto hiyo, maana yake hiyo ni indicator, ni ishara inayokuonesha kwamba mafanikio yako wewe yapo, isipokuwa yamejificha kwenye vitu ambavyo ni vya hatari. Kwa hiyo ukiota ndoto hiyo, kama ni mfanyabiashara, uwe na uhakika unaonyeshwa kwamba lazima ufanye biashara za riziki, biashara ambazo zina riziki kubwa, yani ambazo zinaonyesha kwamba unaweza ukapoteza kiasi kingi cha pesa, unaweza ukapoteza mtaji na pesa zako kimuonekano. Lakini katika hali ya kawaida utakapokabiliana na hiyo hofu, ina maana mafanikio ndio yataweza kutokea katika maisha yako. Uwe na uhakika kwamba mafanikio yako yamejificha kwenye vitu ambavyo ni vya hatari. Watu wengi wanakimbia kufanya vitu vya hatari, wanakwenda kufanya vitu rahisi, na hivyo vitu rahisi haviwezi kuwapa mafanikio ambayo ni makubwa. Lakini mtu yoyote ambaye anapata mafanikio ni yule mtu ambaye anaweza kuchukua hatari kubwa, na hapo ndipo faida na mafanikio yalipo. Uwe na uhakika kwamba hata yule dereva ambaye anabeba mzigo, anaendesha gari kubwa, anapakia mzigo, anakwenda Kongo kule ambako ndio kunaambiwa kuna vita, hatari nyingi anazopishana nazo njiani, lakini huyo ndio dereva ambaye anayelipwa vizuri. Hata dereva ambaye anayatoa maisha yake kuendesha gari linalobeba mafuta, ambayo kama ikitokea ajali gari lile linaweza likalipuka kwa mlipuko na yeye akapoteza maisha yake akateketea, lakini kwa kuwa anajitoa kuliendesha gari hilo bila ya kuangalia ajali, bila ya kuweza kuogopa kwamba litalipuka moto, dereva huyo ndio anapata mafanikio katika madereva wote. Hata mganga ambaye atajitoa kupambana na majini wabaya, kuwasaidia watu, kwenda kuwasaidia watu waliologwa bila kuogopa wachawi, maisha yake anayaweka bondi, anayaweka rehani, mganga huyo ndio mganga anayefanikiwa. Kwa hiyo uwe na uhakika wakati wowote unapotafuta mafanikio, mafanikio yamejificha kwenye vitu vya hatari. Usiogope kufanya vitu vya hatari, lakini inatakiwa tu kuwa makini unapoziendea hatari hizo. Usiogope kufanya biashara kwamba utadhulumiwa, ama nikituma pesa zangu labda pesa zangu zitadhulumiwa. Unachotakiwa ni kuwa makini katika biashara unayoifanya. Usiogope kuweka mtaji mkubwa kwenye biashara kwamba nikipata hasara pesa yangu yote itapotea. Unachotakiwa ni kuangalia namna hasara inapotaka kujitokeza, kisha na wewe ukaweka utaalamu wako hapo, ukaweka ujuzi wako hapo, ukaweka focus yako hapo, na hasara hiyo haitaweza kutokea na wewe utapata mafanikio makubwa. Na ndio maana kama unaota ndoto unapakua asali na nyuki hawakung'ati, basi maana yake ni kwamba inakusukuma Kuweza kufanya vitu vya hatari ambavyo vitakavyokuletea mafanikio. Mpaka hapo nimefikia mwisho, naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha na kupata tafsiri ya ndoto kwamba unapakua asali, maana yake inakuonesha mafanikio yako yamefichwa kwenye kufanya vitu vya hatari vya kuhatarisha maisha yako, vya kuhatarisha biashara yako, ya kuhatarisha mtaji wako, kuhatarisha mahusiano yako, lakini ndipo mafanikio yako yalipo. Endea vitu hivyo, fanya vitu hivyo kwa umakini na mafanikio yatakuwa yako mikononi mwako na utaboresha maisha yako. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki. Nipigie namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28. Namba yangu nyingine ni 0763 38 18 85. Nipigie namba hizo ili niweze kukusaidia popote, nchi yoyote, sehemu yoyote, kijiji chochote, mkoa wowote ulipo, nami nitaweza kukusaidia. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.